Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, ametangaza kufanya remix ya wimbo huu hapa Mandagiwe, ikiwa ni wimbo ambao umefanywa na DJ Obza kutokea nchini South Africa, na huu ni wimbo ambao Harmonize ameamua kuufanyia remix, unaitwa Mandagiwe. Nadhani utakuwa umeshawahi kuusikia, yani kama amapiano fulani hivi. Ndio wimbo ambao Harmonize ameamua kuweka kionjo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutangaza kwamba muda wowote anaweza akauachia. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu kuhusiana na hii story ambayo inamhusu mkali Harmonize, lakini pia na huyo producer kutokea huko nchini South Africa, lakini pia ni mtayarishaji wa muziki, yani ni producer lakini yeye mwenyewe pia amekuwa akifanya hiyo muziki huko nchini South Africa, si ndio? Lakini ni wimbo ambao alishirikiana na jamaa mmoja anaitwa Lee, right? Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Wamekuwa wakihakikisha sisi tunakufikishia zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia hata interviews mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kupitia Rick Media. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama ana nafasi kubwa sana huko South Africa hivi. Kama wasanii wa huko wanamuelewa sana, kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kuweza kutangaza kuachia ngoma kama hii. Nadhani alikuwa kwenye ngoma na yule mwanadada ambaye alishirikishwa kwenye album ya Beyonce pia, si ndio? Naye akiwa anatokea huko huko nchini South Africa. Sasa Mandakiwe ni ngoma ambayo ilitoka tarehe 20 Novemba ya mwaka 2020, lakini mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wa rasmi kabisa wa DJ Obza ni kwamba una almost views 4,768,000 plus hivi ndio watu ambao wameweza kuitazama kupitia ukurasa wa YouTube. Ni wimbo ambao umefuatiliwa sana. Mandagiwe akiwa yeye DJ Obza amemshirikisha Leon Lee, naye akiwa ni South Africa, na imefanya poa sana, na of course nadhani utakuwa unafahamu sasa hivi muziki wa mapiano kama huku upande wa East Africa kama umekuwa ni muziki mkubwa sana, lakini original yake ukiwa unatokea South Africa, na wasanii wengi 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 hususan hata hapa Tanzania wengi wamefanya muziki wa mapiano. Harmonize akiwa ametoa ngoma yake tu juzi ya Sandakalawe ikiwa nayo ni mapiano, lakini pia tumeona hata Diamond Platnumz ameshirikishwa tu juzi kati na Mastercraft ikiwa ni ngoma nao ina maadhi yale yale ya mapiano kutokea South Africa, si ndio? Sasa Harmonize yeye kwa upande wake ameendelea kufanya muziki wake na remix kama zimekuwa nyingi sana. Watu wanasema Harmonize remix mbona zimekuwa nyingi? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti video akiwa anaimba. I mean, tayari ameshauandaa huo wimbo wa Mandagiwe remix. Alafu ni kionjo tungekiweka, lakini kutokana na YouTube hatuwezi kuweka kwa sababu rights na nini za wasanii, kwa hivyo huenda tukapigwa mambo ya copyright, si ndio? Kwa hivyo tumeona sisi tukusomee kile ambacho amekiandika Harmonize, na ukipita kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale @RickMedia utakutana na video ambayo tumeiweka, kwa sababu upande wa Instagram kidogo hakuna matatizo ya copyright sana kama ilivyo kwa upande wa YouTube. Sasa yeye ameposti hii video na kuandika kwamba one more time damn ready, alafu akaweka na emoji za kucheka, akaweka comment 1000 I'm dropping the remix, alafu akamtag DJ Obza featuring Free Wifi Konde Boy stay connected, akaweka tena kiemoji cha kucheka na vimoji vya tembo kama tunavyoelewa Harmonize mwenyewe tembo jeshi. Akawa amemaliza hivyo na emoji hizo za tembo. Sasa hichi ni kitu ambacho kimethibitisha tayari kwamba Harmonize ameshaandaa hiyo ngoma na muda wowote yeye anasema anataka kuiachia hii ngoma, lakini kupitia hiyo post ambayo ameiweka ametaka watu waweze kuweka comment 10,000, sio comment 1000, ni comment 10,000. Zikiweza tu kufika comment 10,000 kwenye hii video ambayo ameiweka, basi yeye anaachia hii ngoma ambayo amefanya na DJ Obza ikiwa ni remix, lakini pia mwanzo akiwa ameshirikishwa Leon Lee na akiwa ni South Africa ambaye amefanya na DJ Obza. Sasa wewe kwa upande wako unaonaje Harmonize kuendelea Kufanya muziki wa mapiano. Tunadhani muziki wake wa kwanza Sandakalawe ulikuwa ni amapiano, na ameshawahi kutoa pia nyuma amapiano nyingine, na hii sasa inaenda kuwa amapiano ya tatu kama ataiachia. Unadhani kwamba ni kweli sasa muziki wa Tanzania ama Bongo Flava kama inakosa soko hivi mpaka watu wanaona muziki ambao unaenda kuwa trending sasa hivi umekuwa ni amapiano? Kwa hivyo wasanii wengi wamekuwa wakifanya amapiano. Wewe unaonaje trending ya muziki unavyoenda? Lakini pia kuongelea kwa upande wa Harmonize, Harmonize yeye alishawahi kuambia na jinsi ambavyo yeye amekuwa ni mfanyabiashara, muziki umekuwa ni biashara kwa upande wake. Kwa hivyo yeye anawaambia hata wasanii wenzake pia watumie sana lugha ya Kiingereza, kwa sababu unapotumia Kiswahili tu muda wote, saa nyingine huko mbele watu hawakuelewi bwana. Wewe unatumia lugha ya Kiswahili tu alafu watu wanakuelewa vipi? Kwa hivyo yeye alikuwa akiwaasa pia wasanii wenzake kutumia lugha ya Kiingereza pale ambapo wanatengeneza ngoma zao. Sasa Harmonize mbona kama anatuua hivi akiimba Kiingereza sana huku wabongo sisi wenyewe nao si hatuelewi inakuwaje? Ama nyinyi mnaonaje mashabiki wa muziki wa Harmonize? Aendelee kuimba Kiingereza kama ambavyo amekuwa akiimba kwenye nyimbo zake nyingi, ama atumie lugha tu ya Kiswahili alafu muziki unaweza ukasogea? Kwa sababu baadhi ya watu pia wamekuwa wakiweza kuongelea kuhusiana na hichi ambacho Harmonize alikisema, ni kwamba mbona wa Nigeria wamekuwa wakiimba lugha yao lakini muziki wao unakuwa unasogea. Lakini pia muziki ambao una nafasi kubwa sana kwa sasa hivi ni muziki ambao unatokea kwa watu ambao wanaimba lugha za Kilatini Latini hivi. Ni kama ndio muziki ambao umeteka soko sana sasa hivi duniani, na wao wanatumia lugha ya kwao, yani hawabadilishi eti Kiingereza, hapana, wao wanatumia Kilatini, lakini muziki bado umeendelea kusogea. Kwa hivyo unaweza ukaniambia hapo kwenye hii video na ukasema kwamba bwana, mimi naona kila mmoja tu afanye vile ambavyo anaweza, ama kutumia Kiswahili itakuwa fresh sana, ama kutumia Kiingereza itakuwa poa zaidi, kwa sababu kama tunavyofahamu Kiingereza ndio lugha ya kibiashara. Yani lugha ya kibiashara nikiwa namaanisha imewekwa rasmi kwamba duniani ni lugha namba 1 kwa biashara. Kama wewe una lugha yako ya huko nyumbani kwenu, unaongea Kisambaa, unaongea Kizigua, unaongea Kisukuma, lakini lugha ya kibiashara duniani ni Kiingereza. Kwa hivyo wewe unaweza ukasema mwenyewe kwamba Kiingereza kama kitatumika kwa Harmonize itakuwa fresh kama alivyosema, ama haitakuwa poa kwa sababu itadumisha pia, itaweka chini sana muziki wa Bongo Flava. Ama wasanii wa Bongo Flava sasa wafanye nini kwenye kusogeza muziki wao international? Kwa sababu kama mzungu haelewi Kiswahili alafu itakuwa ngumu sana wakati wewe unalialia unalilia mapenzi kuelewa. Tufanye nini ama wasanii wafanye nini? Lakini pia wengine wamekuwa wakiongelea kuhusiana na muziki kuwa ni melodies. Kwa hivyo kama mtu atatengeneza melodies nzuri, watu watapenda tu muziki wake. Sasa mimi sijui niweke vipi hapo. Unaweza ukasema mwenyewe alafu mambo yakawa fresh kabisa. Bana, mimi naitwa Mirado, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo huwa tunazifanya, alafu mambo yawe fresh kabisa. Usiache kusubscribe na kuturn on notification, pia kucomment na kulike ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.